Yule alikuwa mshabiki wa Yanga lakini alishapokonywa kadi yake. Sasa hizi sio mshabiki wa Yanga tena. Yaani kama una kadi sasa hizi Yanga utambuliki kwamba ni mshabiki wa Yanga. Kama una kadi tu ya Yanga wanachama utambuliki. Yaani sasa hizi yule anatumikisha na mashabiki wa Simba, yuko nyuma huku na watu wako nyuma yake ndio wanayemtumia ile ichafue Yanga. Lakini kwa hapa tunapoongea hapa akafeli. Kwa sababu mpaka sasa hivi ndio maana mpaka toka juzi tumeomba uongozi wamkatie tiketi huyu mzee kwenye kilele cha wiki ya mwananchi aje pale Taifa. Wananchi tunataka tumfahamu, tuzungumze naye, tumjue, kwa sababu mpaka sasa hivi watu tunamwona tu mitandaoni anatamba anatamba, kwa sababu klipu zake zinatembea, afu wanaomsupport akina Mediali wako nyuma yake ndio wanamsupport kwamba Mediali anaenda hadi asubuhi kumpa kumjulia hali kwamba amemwekea ulinzi. Unajua tu ile sakata inaendelea. Yaani kuna watu wanaona yule mzee kama alikuwa anatafuta kitu.
Kaekewa ulinzi.
Yaani kwamba amewekea ulinzi kwa sababu juzi aliomba mwenyewe. Jamani naombeni ulinzi kwa sababu hali yangu ilikuwa sio nzuri sasa hivi, kwa sababu nimepokea vitisho vingi, na ni kweli vitisho alipokea hilo kwa Yanga wewe mzee atakipata anachotaka, kwa sababu sisi woga hatuna mzaa.
Kwa unataka kusema baada ya kupokonywa kadi ya wanachama ndani ya Yanga ndipo hapo akaeka bifu na Yanga.
Ndo hapo amelianzisha kwa sababu kafutwa hadi kwenye tawi lake, kaanzisha bifu ndo hili hapa, ndo analeta chokochoko kama hizi. Yaani ujue kuna watu wako nyuma yake.
Na sasa hivi anakwambia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela si ndio kauli ya Makolo. Ndio maana yeye anaitumia ile. Sasa ile kauli yake ya ubaya ubwela si tumuonyesha ubaya tu rasmi. Utakuwa ubaya, sio ubwela tena.
Yeye anakwambia ubaya, anakwambia na lolote na liwe yuko tayari.
Si tutakuwa ubaya. Kwa sababu hatufanyi kitu, kwa sababu alikuwa mzee mmoja mbishi sana alikuwa anaitwa mzee Akilimali. Nadhani hata wewe una uwezo kumfahamu yule mzee. Yule mzee kwenye mabadiliko ya Yanga alikuwa mbishi sana. Alikuwa anampigania Manji asichukue ile timu. Manji anaweka hela zake pale kuiongoza Yanga, lakini yule mzee alikuwa anapinga maendeleo ya Yanga. Lakini yule mzee yuko wapi sasa? Watu walimzima. Ndio maana wazee wa Yanga wakasema huyu mzee ni kijana, tena sio mzee, ni kijana.
Lakini mahakama zimeamua kwamba uongozi wa sasa wa Yanga kama ambavyo tumesikia taarifa kwamba ni uongozi ambao kweli haujafuata kanuni na katiba ya Yanga. Kwa hiyo imeamuru ukae pembeni, uachie wazee kwanza.
Katiba ya Yanga imekaguliwa na vyama vitatu: BMT, TFF na FCCC. Wale FCCC na BMT wale ndio wenye mamlaka ya kupitisha katiba ya Yanga. Bila wale katiba ya Yanga mkutano wa Yanga usingefanyika, kwa sababu jue katiba ya Yanga ni official. Ndio maana FIFA wanabadilisha kila ukicha, kila mwaka unashangaa FIFA wamebadilisha katiba yao imekuja hivi. Ndio maana sasa hivi kwenye uchaguzi katiba ambayo imebadilika sasa hivi, ukimchagua kiongozi wa timu alikuwa anaitwa mwenyekiti, sio rais. Lakini sasa hivi walibadilisha katiba yao, anatakiwa mwenyekiti wa klabu aitwe nani? Aitwe rais. Ndio maana engineer kwenye katiba yake 2021 22 kachaguliwa kutumia jina la nani? Rais, sio mwenyekiti. Sasa nashangaa yeye mzee huyo analeta chokochoko tu, maana kwa sababu katiba zake, kama yeye anataka hizo katiba, alete katiba ya TFF, alete katiba ya FIFA, alete katiba ya Yanga, aipeleke mahakamani pale. Alafu tukaione ile katiba kama je, ile katiba anayotaka yeye ni katiba gani? Alete ya kwake, alafu achukue na zile katiba tatu ya TFF, ya FIFA pamoja na ya klabu ya Yanga, aende nazo mahakamani pale. Kama ndo zile katiba ambazo hazifanani na hizi za TFF na FIFA, katiba ya Yanga inayofanyika sasa hivi.
Lakini mpaka sasa hivi kashinda kwenye mahakama.
Hajashinda. Hajashinda. Angeshinda uongozi wa Yanga ungekuwa sasa hivi hauna mamlaka tena, kwa sababu mpaka sasa hivi kama unavyoona wewe mwenyewe, jana timu imesafiri kwenda South. Kitu ambacho Yanga ndio timu pekee kutoka Tanzania bara, timu ambayo imeenda kucheza nchi za nje, na timu inayotoka ligi kubwa barani Afrika, duniani, sio Afrika, duniani, ligi kubwa ya Ujerumani ambayo ni Augsburg, ambayo tunaenda kucheza nao kesho. Kitu pekee ambacho Tanzania kijatokea, ndio maana hadi wale jamaa jana wakati anafika airport wakaona Yanga nao walifurahi sana, kwa sababu wakasema katika nchi zetu tangu tuanze kucheza mpira katika historia yetu hatujawahi kutana na timu kutoka ukanda wa Afrika, yani bara la Afrika, timu yoyote kucheza nao tena kwa ukanda kutoka Tanzania. Yani hatujawahi kukutana nao, ni Yanga ni mara ya kwanza, ndio timu bora ambayo tunaiona sisi kinaweza kikao kipimo chetu kuelekea Bundesliga pre-season. Na ndio maana na siku kwenda kucheza na Augsburg, tunajua tu Augsburg ataenda kupata moto mkubwa sana, moto mzito akakutana nao kesho. Atakutana na moto ambao huo moto hautaweza kuzimika. Kwa sababu moto ambao tutampelekea Augsburg pale kesho, kuna watu tarehe 8 watakuja wanajichanganya. Watakuwa wameingia kwenye wakati ambao sio, yani kitu ambacho wao watakuwa wameingilia ugomvi ambao hawahusu. Watatusamee, tutakuja kushona midomo ya watu.
Tarehe 8.
Tarehe 8 tunakuja kushona midomo ya watu. Sasa wanapiga kelele, tunawacha piga kelele. Kwa sababu ni usajili wao wa magumashi magumashi wa kuwashawishi wachezaji kuwasainisha pasipo kuongea na klabu zao. Leo hii ndio hivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi Makolo ndio timu ambayo imeongoza kuwashawishi watoto wadogo.
Tena hiyo.
Wamemshawishi Lameck Lawi, wanamtambulisha hapo, wamemtambulisha Kivuli bila kumtambulisha mchezaji wenyewe, kutoa picha zake na saini za mkataba. Wanakuambia wewe mchezaji wetu. Kosi waliwajibu, wasi waonyeshe nini? Waonyeshe mkataba walipomsainisha na zile picha Malawi mpaka sasa hivi kimya. Wamekuja kumsainisha huyu mtoto Valentino kutoka Geita. Mtoto ana miaka 2 na timu yake wamemshawishi wakamsainisha pasipokuwa na klabu yake kuwasiliana. Ndio maana mpaka sasa hivi yule mtoto hajapewa kibali na timu yake ya KMC ya Geita. Wakaja juzi jana kumtambulisha Awesu Awesu. Kitu ambacho KMC wanalalamikia, wanakuambia wana mkataba mwaka mmoja. Ni kitu ambacho sasa hizo timu zinazolalamika zisilie. Tunakuja kuwafuta machozi. Tarehe 8 sio mbali. Tarehe 8 sio mbali.
Sio
Kuna watu watakuwa wameingia kwenye mfumo kwa sababu wanaenda kuingilia ugomvi ambao wahusu kwa mziki ambao wataenda kupata tarehe 8 sio mbali.
Simba na Yanga hiyo katika mechi ya nusu fainali ngao ya hisani.
Tarehe 8 Simba na Yanga. Naenda kucheza naye kwa sababu maana anajinadi sana. Kamechi Katanga kale kakombe Katanga liko kachukua kale kakampa kiburi. Ndio maana hiyo tarehe 8 afu na huyu mjogoo anaoleta MZEE Magoma wanaushawishi sana, wanakuja anapiga kelele. Tarehe 8 atakuwa ameingia kwenye kicheka kingine. Kitu ambacho yeye atakuja kupoteza. Yaani kitu ambacho watakuja kwa sababu kuwatelea watoto wa chekechea wao wale waliowaleta. Kwa sababu kila mchezaji waliyemsajili awamu hii, hakuna mchezaji aliyeshiriki mashindano ya kimataifa. Si klabu bingwa, si shirikisho. Wote wamecheza mashindano ya Ndondo Cup tu hapo. Wamechukua wachezaji kutoka Kilesi, Ndondo Cup inayoendelea sasa hizi hiyo ya Shaffih Dauda. Wamechukua wachezaji, kuna mashindano ya Diwani Cup yanachezwa hapa Mzimu.
Wapi Simba?
Wamekuja hapa maana kila siku tunakutana na uongozi wao, wanachukua wachezaji hapo, wanaokota okota. Wameenda kuchukua wachezaji, kuna ligi inaendelea pale Kigamboni pale shule ya Kigamboni ya msingi pale. Kuna wachezaji wamechukua wote wamewaunganisha. Kwa hiyo wale wachezaji wanawachukua wachekechea wale. Sisi tutakuja kuwafundisha sasa, tunaanza kuwafundisha ile yaani kuwaleta ile darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka kuendelea. Ila kwa saizi watatusamee.
Steve, msemaji wa wekundu wa Msimbazi anakuambia ya kwamba kauli mbiu ni ubaya ubaya ubwela, na mgeni rasmi kwenye siku ya Simba Day ni MZEE Magoma. Mzee wako anaenda kuwa mgeni rasmi kama ambavyo amesema semaji la CAF Ahmed Ally.
Sawa, huyo MZEE Magoma sisi tunataka wamleta awe mgeni rasmi kwa sababu yule MZEE Magoma si chawa. Yule Magoma ndiye anayetumikisha pale. Ndio maana nimekukumbusha. Unakumbuka ile Yanga tunapoteza goli 5? Historia yake imeandikwa leo kwa sababu yule mzee ameanza kusumbua toka 1998. Anaisumbua Yanga. Yanga ikiwa vibaya tu aongee yule mzee, anakaa kimya. Yanga ikifanya vizuri tu, ikiwa vizuri tu, analeta chokochoko zake kwa sababu kuna watu wako nyuma yake wanamtumia ambao wanamtuma yeye amekuwa chawa, yani kwenda kuivuruga tu Yanga. Kwa sababu hiyo sawa, sisi tunataka awe mgeni rasmi hata Simba Day. Yeye awe mgeni rasmi. Hata siku ya tarehe 8 tunataka awe mzee wa mwalike awe mgeni rasmi pale kwa Mkapa. Tarehe 8.
Hamta mkanda nyie?
Huyo mzee sasa tunaweza kumkandalia, tunataka kumuonyesha uwanjani. Kwa sababu chawa wako anaotumia pale tunataka kumuonyesha aendelee kwa chawa wao, waendelee kumsupport kwa sababu sasa hivi kakimbia Magomeni, yupo kwa mke wake hapa Buza kwa Zizi Ali. Yupo hapa Mto Mtongani kwa Zizi Ali hapa.
Kakimbia nyumba.
Kakimbia nyumbani kwake kule Magomeni ambako alikuwa anaishi, kamfuata mke wake yule, kaolewa na mke wake huko. Sasa mtu kama huyo huwezi kuhangaika naye, yule ana akili.
Lakini babu yako mtani wako,
Yeye mimi najua yule babu yangu, lakini ana akili. Mimi sina babu kama yule kwa sababu babu yule akaenda mambo ambayo si yenyewe.
babu yako ana akili.
Angekuwa anafuata nyayo za wajukuu wake. Mbona sisi hatuna chokochoko? Kwa nini analeta chokochoko sana? Yaani leo hii maisha anayoishi sasa anaishi maisha ya kuhangaika. Je, wale watamsaidia nini? Angekuwa ameshinda babu angeongea tu, kule kuna wazee wenye ustaarabu. Injinia ni mtu mwelewa, anawasiliana naye, injinia mwanangu mimi nimeshindwa, nimefeli, naomba unisaidie. Injinia analeta msaada, atampelekea msaada nyumbani. Lakini sisi anatudhalilisha, hata sisi tunaonekana sisi ni makolo. Japo sisi sio makolo. Yaani ukiwa ndani ya Yanga, hebu angalia mwenyewe jinsi tunavyonawili, jinsi miili yetu inavyokuwa. Yaani popote ukitembea sasa mwanangu unavimba. Kwa sababu sasa hivi una chama utahangaika nini? Sasa hivi una Prince Dube, una chama, una Baleke ndani. Ndugu yangu utahangaika nini? Huwezi kuhangaika kitu, lakini babu ni choko, analeta vitu ambavyo havieleweki. Katika kwenye familia yetu si kile kitu hakipo. Ndio anavileta yeye.
Babu yenu?
Ni choko tu, maana analeta vitu ambavyo havipo kwenye timu yetu sisi, kwenye familia yetu. Wote sisi familia yetu ni Yanga. Lakini yeye sijajua katoka wapi ujanja ujanja wa kugusha na hizo nakala za watu, saini za watu, kuleta mahakamani kitu ambacho hakipo. Kitu ambacho hakipo katika kwenye mpira. Yeye angekuwa na shida angeongea tu, wajukuu zangu mimi nina shida hivi na hivi na hivi. Lakini kama ameshinda hao, je, watamsaidia? Basi amsaidie hao siku tatu alizoleta fujo kuchafua Yanga. Yaani lengo lake anataka kuichafua brand ya Yanga, sio ni yake kusema nini. Ni yake aichafue Yanga tu. Lakini pale kashindwa babu, yani pale kavile. Hata si mwenyewe sasa mpaka sasa tunamchukia. Hataki hata kumuona, akakimbia akamkimbilia mke wake huku. Katuacha sisi nyumbani tunabaki peke yetu. Sasa tunafanyaje?
Sisi tumewacha, hatuwezi kuanza kumtafuta, ataenda kumchukua labda watu watakaompenda au makolo wanao wasapoti. Sisi hatuwezi kumfuata tena, mwacha kae na mke wake huko kwa Azizi Ali Mtongani.
Hivi unaitumia jina la ukoo wa babu yako la Magoma, unaitumia jina la Magoma?
Mimi ile jina sasa hivi nimelifuta, nilikuwa naitumia lakini nimelifuta sasa hivi. Siwezi kulitumia, bora nitumie jina langu na la babangu tu, ila la Magoma la babu tena silitumii.
Unaona limeingia nuksi.
Limeingia nuksi, ndio limechafua katika familia yetu mpaka sasa hivi. Itaonekana sisi wenyewe ndio tunamuunga mkono kitu ambacho si hakipo. Yaani sisi wenyewe tunatoka huko shule tunakuja kukutana na hizo habari. Babu kachafua asubuhi hali ya hewa. Yaani unakutana na mwana Yanga anakulaumu wewe hata kama ukivaa jezi ya Yanga. Anasema nyinyi ndio machawa mnaotuchafulia timu yetu. Kitu ambacho hakipo. Sasa mtu kama huyo unaachana naye, huwezi kumbembeleza. Mwacha apotee huko huko.
Inaonekana umemind sana.
Tumemind hata hivi hadi nienda hataki kumuona kwa sababu kaongea kitu ambacho hakipo kwenye mpira. Kitu ambacho kipo kafeli kuichafua brand ya Yanga. Kaongea vitu ambavyo havieleweki.
Familia yenu yote Yanga?
Lakini yeye ndo akaanzisha ile chokochoko. Kwa nini wanafikiri watu wazazi wasingeanzisha chokochoko? Familia yote Yanga, lakini hajawahi ongea pumba kama alizoongea yeye juzi. Yeye angekuwa na tatizo angeongea tu. Anaongea na watu, na watu watamsupport. Injinia asingeshindwa kumwambia. Tena alichokosea ni kitu kimoja, kumsema bibi wa watu ambaye yule bibi atembei. Ana yani yeye hawezi kuvuka bahari kutoka Zanzibar kuja huku kusema yule bibi alisaini zile nani zile nyaraka baraka alizopeleka yeye kule mahakamani Kisutu. Yule bibi hawezi. Ndio maana yule bibi jana kalaumu sana hadi anaongea analia. Kitu ambacho sio kweli.
Bwana Magoma mdogo, mimi nikwambie shukrani.
Asante sana, ila tunaambia tu wape salamu. Waambie Yanga ya mwaka huu. Kesho watu wawe kwenye TV saa 10. Yanga inacheza na mtu kutoka Ujerumani pale na Augsburg. Kitu ambacho kwa mpira wa Tanzania, yaani watu wanaenda kuangalia Bundesliga. Kesho wanaenda kuangalia Bundesliga. Sasa sisi hatujawahi cheza Bundesliga, kesho tunaenda kucheza Bundesliga pale kesho. Watu waangalie boli inavyotembea na Mjerumani pale South. Alafu tarehe 24 pale pale na TS Galaxy. Tarehe 28 watu wawe live kwenye TV. Tunachukua kombe linakuja Tanzania tarehe 28 tunacheza na Kaizer Chiefs. Yule Kaizer tunamjua. Tulimwalika hapa. Na wale wadhamini wao wa Toyota Cup wale. Wakatuambia tumlete nani? Wakasema Kaizer chagueni timu ambayo mnataka icheze na nyie ili kombe ichukue. Wakasema katika timu zote duniani, sio Afrika, duniani, timu ambayo tumeiona ni bora ni Yanga Dar es Salaam kutoka Tanzania. Ndio itakayotupa changamoto na mpira mzuri kwa sababu Yanga amebora. Ndio maana Yanga inaenda jana, yani watu wote wa South wote wakajaa airport kuipokea Yanga. Kitu ambacho kipo, wakajaa airport na mabendera ya Yanga pale, mabango ya Yanga yamebandikwa pale, yani wamejaa airport pale. Mpaka wanaisukuma lile basi la Yanga ambalo linakuja kuchukua pale mpaka hotelini. Kitu ambacho hakijawahi tokea na timu yoyote ambayo inaenda pale South kupokelewa kifalme kama Yanga.
Bwana shukrani Magoma.
Asante sana, wasalimie.
Asante.
Haya.